Hiyo ni fursa kwenda pale benki unakopa, ukishakopa unachukua kama ni ng'ombe zako, kama ni kunenepesha, kama ni ng'ombe wa maziwa, kama ni vitu gani, kulingana na masharti atakayokupa pale. Sasa fursa zipo, fedha zipo, lakini wakopaji hawapo. Tunazidi kuhamasisha kama wizara, muendelee, muende pale benki yetu ya kilimo mkakope, kama ambavyo wenzetu wa uvuvi wamekopa na wanaendelea kukopa. Vizimba tunawapatia, na Mwanza tulishaleta vizimba vya kutosha, tumeshatoa boti za kutosha. Na ninyi wafugaji sasa hii ni fursa yenu. Kwa muda mrefu mmekuwa mkilalamika kwamba wafugaji, serikali haitutambui, mikopo benki haitujui, sijui hatupati fursa hii. Rais ameshasema nendeni mkakope benki. Na yule mtaalamu wa TADB ameniambia pale mpaka sasa wameshatoa nusu tu ya mikopo hiyo. Nyinyi watu wa chama cha wafugaji, sio kama mnanielewa. Yule mwenyekiti wa chama cha wafugaji yuko wapi? Mmenielewa bwana? Yaani msibaki kulalamika tu na kujifanya kama chama cha siasa. Maana chama cha wafugaji nacho kinafanya kama siasa na chenyewe. Mnasubiri tu kuingiza mang'ombe yenu kwenye mashamba ya wananchi, alafu mnaanza kulalamika. Hapana. Nendeni mkakope, mnafuga kisasa kwenye eneo dogo bila kuleta usumbufu na watumiaji wengine wa ardhi. Kwa ndugu zangu, hayo ni mambo ya msingi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Mikopo ametoa, madume ametoa, tushindwe wenyewe kutumia fursa hizi. Ndugu zangu, kama nilivyosema kuhusu ufugaji wa kisasa, hili ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukawa na ng'ombe 10,000 lakini thamani yake ni sawa na ng'ombe 200. Na ng'ombe 10,000 wanahitaji kuishi kwenye eneo kubwa kama huu mji wa Mwanza wote. Na unapomiliki ng'ombe 10,000 hakikisha hao ng'ombe ujue wanakula wapi, usiingize kwenye mashamba ya watu. Uhakikishe hao ng'ombe unawaosha, maana yake uchimbe majosho yako ndani ya hilo eneo. Lakini la muhimu zaidi, uhakikishe hilo unafuga kwenye eneo lako mwenyewe, na hilo eneo lako liwe na hati yako. Uhakikishe umechimba malambo yako kwenye hilo eneo. Tunataka tuondoke kwenye huu ufugaji wa mtu anamiliki ng'ombe 10,000 alafu hajui wanachanjwa nini, wanakula wapi, wanakunywa wapi, hajui kila kitu, amebakiza kuwa na ng'ombe wa kuswaga swaga kupeleka kwenye mashamba ya watu. Hatutaki ufugaji wa namna hiyo. Na ufugaji wa namna hiyo mara nyingi ukimkamua ng'ombe unakuta ng'ombe kwa siku nzima anatoa lita 5. Sasa ng'ombe anatoa lita 5, asubuhi lita 2, mchana lita 3. Huyo ng'ombe wa kazi gani? Serikali imeleta ng'ombe. Ukienda pale Mabuki kuna ng'ombe anatoa lita mpaka 30 asubuhi, 30 mchana. Na hao ng'ombe wapo serikalini. Kila siku tunawaambia njooni mchukue ng'ombe, njooni mchukue ng'ombe wenye tija, ili tuweze kuzalisha maziwa yanayojitosheleza. Ndugu zangu, mimi ni wanasiasa wa jamii ambayo hatunaga maneno mengi, sisi tunataka vitendo. Mimi hotuba yangu imeishia hapo. Mwenye kunisikia amenisikia, ambaye hajanielewa kesho tutaongea tena, kama sikukuu hii itarudia tena. Nawashukuruni sana kwa kunialika, lakini niwaombe sasa, mwaka huu Mwanza imetosha, twende kwenye mikoa yenye udumavu, yenye shida ya udumavu hapa Tanzania.
Tumekuja na bidhaa ambayo tunaita fortified yogurt, yogurt ambayo imeongezwa virutubisho, ambayo tunakwenda kuiuza muda sio mrefu kwa shilingi 500 katika mashule. Tutapeleka bidhaa hii ya bei nafuu, lengo ni kuwafikia watu wengi waweze kunywa maziwa na sione kwamba maziwa ni anasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa jitihada hizo za wenzetu wadau wa maendeleo, lakini tunashukuru kwa wenzetu wachakataji wa maziwa kwa namna wanavyotusupport na support kubwa tunayoipata kutoka kwa wadau wa maendeleo na wadau wote wa mnyororo wa thamani na kazi kubwa wanayoifanya. Wafugaji Tanzania, yupo mwenyekiti hapa, nitambue uwepo wako, lakini washukuru wenzetu wa vyama vya wafugaji, wa vyama vya ushirika kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya kuhakikisha kwamba maziwa yanakuwepo sokoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tulipoachana mwaka jana tumekuwa na product hapa nchini, product ya maziwa ya unga. Tutakuwa na product ya maziwa ya unga hapa nchini inayotengenezwa na wenzetu wa ASAS. Tumekuwa tukiagiza maziwa kwa takriban shilingi bilioni 23 kwa miaka hii ya karibuni. Tunataka kwenda kuondosha utumiaji wa fedha nyingi za serikali katika ununuzi wa maziwa. Tunataka tuwe na maziwa ya unga nchini, tuyatangaze bidhaa hii na bidhaa nyingine nyingi zitakazoendelea kuja. Tuhakikishie Watanzania kwamba tutakuwa na bidhaa nzuri za kutosha hapa nchini zenye ubora wa hali ya juu zitakazofaa kwa matumizi yetu wa Tanzania. Tangu mwanzo kwamba maziwa ndiyo tunayoanza nayo tunapozaliwa.
Yanaendelea kututunza hata tunapokuwa watu wazima. Na tuendelee kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba maziwa ni chakula cha wakati wote, ni chakula cha rika zote. Maziwa ni kiburudisho, hata wewe umesema kwenye mabanda leo, wakati mwingine maziwa tunaweza kuyatumia kama entertainment. Kwa hiyo tunakwenda hata hapa nchini wakati mwingine kufikiria kuwa na kitu tunaita baa za maziwa. Sio lazima tupate vitu vingine kwenye baa, tutapata baa za maziwa zitakuwepo kila mahali nchini. Tutakuwa na ATM za maziwa. Tunakwenda kuboresha sekta ya maziwa kuhakikisha kwamba inaenda kuleta tija nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.